الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على حبيب المرحمة سيدنا Muhammad الذي بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في كل وقت وحين. أحباب رسول الله, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majalisi ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad na kumkumbuka na kumsalia na kukumbuka dhikra ya maulidi yake na mazazi yake ni pahala pakubwa sana. Majlisi hii kaifananisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Hinama qal idha marartum biriyadil jannati farta'u, mtakapopita katika mabustani ya peponi chumeni matunda yake na mutumie. Qila wama riyadul jannati ya rasul Allah, wakamuuliza Mtume ni yepi mabustani ya pepo wakati sisi tuko duniani? Qala hilaqu dhikr, akasema ni mikao na mambo ambayo watu watakaa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu ala nabii ni min a'dhami dhikr, na ndio maana Bwana Mtume akasema aqrabukum minni manzilatan yawma al-qiyamah wa ahabbukum ilayya aktharukum alayya salatan, watu watakaokuwa wanamsalia sana Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ndani ya salata ala nabii utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu aqsama alla yudhkar illa wa yudhkara ma'ahu habibuhu. Kwa hiyo ukisema tu la ilaha illa Allah lazima umalizie Muhammadur Rasulullah. Fama min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yataraddadu ismu Muhammadin malayina marratan ala malayin shifa. Siku yoyote unaoiona imepambaukiwa, ujue jina la Bwana Mtume Muhammad limepita mara mamilioni bilioni katika vinywa, trilioni katika watu muwahidun. Ni nani anayetukuzwa na kutajwa na kusifiwa kama Mtume Muhammad? Ndugu zangu, ukisema maulid, madha nasna'u fil maulid? Naqra'u ma tayassara min alquran. Wallahu tabaraka wa ta'ala amarana wa arshadana faqal faqra'u ma tayassara min alquran. Thumma nadhkuru Allaha tabaraka wa ta'ala. Wallahu yaqul ya ayyuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Thumma namdahu rasul Allah biqasaid rannana. Wallahu yaqul alladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu. Azzaruhu ay 'azzamuhu. Thumma ba'da dhalika yaqumu ahaduna wa ya'idhu al-akharin, ya'idhu al-akharin. Wallahu yaqul wadhakkir Fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Thumma tara ba'dana yataawanu ma'a alba'd, wallahu yaqul wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Thumma nad'u Allah, wallahu ta'ala yaqul ud'uni astajib lakum. Thumma nusalli ala nabi, wallahu yaqul ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa fi nihayati almawlid nut'imu at'ama in wujid au natasaddaq, wallahu ta'ala yaqul wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ndugu zangu, ulama ulusuli wanasema hukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, huwezi ukakitolea kitu hukumu bila ya kukidurusu na kukijua, ukakizunguka ukajua kinafanyika nini pale, ndipo unaweza ukatongoa ulimi wako kisha ukasema ile ni bid'a, ile ni halali, ile ni haramu. Lakini sio kurusha maneno juzafatan, utafikiri unarembea mawe, au kusema kama kwamba huna akili timamu bila ya kulizunguka lile jambo na kuliangalia. Sasa sisi tunapoambizana tukaambiwa kuna maulid, tujiulize suala, ni nini maulid? Maulid tunasoma Qur'an, na Allah akasema tusome Qur'an. Tunamsalia Mtume, tumeambiwa tumsalie Mtume. Tunamsifu, tumeambiwa tumsifu. Tunalisha, tunawalisha Waislamu, tumeambiwa tulishe. Tunaomba dua, tumeambiwa tuombe dua. Tunasaidiana, tumeambiwa tusaidiane. Tunakumbushana kama hivi, tumeambiwa tukumbushane. Hiyo kwa kifupi ndio maulidi. Sasa maulidi yaliyokuwa katika kichwa chako wewe, hayo unayajua wewe, lakini sisi tunajua tukiambiwa kuna maulid yatafanyika haya yote, na haya wallahi hayatoki katika dairatu sharia. Ama masala ya bid'a, mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaeleza bid'a ni kitu gani pale aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzua ndani ya jambo letu hili, yani ndani ya dini yetu hii, lisilokuwemo, basi atarudishiwa mwenyewe. Wenye kufasiri bid'a mara nyingi hawakidhi vigezo vya tafsiri ya hii hadithi. Man, yeyote, ahdatha, atakayezua, fi amrina, katika dini yetu hii, ma, lile ambalo, laisa, halimo, minhu, katika Uislamu, katika dini, katika sheria, fahuwa, jambo hilo, raddun, neno kwa neno litarudizwa, atarushiwa mwenyewe, ataachiwa. Lakini wengi utafsiri hivi, man amila amalan laisa alayhi au man ahdatha fi amrina hadha fahuwa radd. Kile kipande cha ma laisa minhu hawakitaji. Mwenye kuzua katika dini yetu hili mwenye kuzua katika dini yetu hii atarudishiwa mwenyewe. Ndio tafsiri ya wengi. Ile ma laisa minhu hawaiingizi, kwa sababu akiingiza ile tu, kile anachokitaka na muradi wake hautotimu. Na hii ndio inaitwa talbis, kutia ujanja ujanja wa kutaka lile unalolitaka liwe. Mtume kishasema atakayezua anarudishiwa mwenyewe, lakini hakusema hivyo Mtume, atakayezua ma laisa minhu, jambo ambalo halifungamani na dini, atarudishiwa mwenyewe. Kwa maana kwamba akizua linalofungamana na dini, huo si uzushi. Ndio ikaja hadithi nyingine, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila akhiri alhadith.
Sasa kama unayapenda majalis haya, ahlan wa sahlan. Kama huyapendi, wape udhuru wanaowapenda na wakakupa dalili na njia kwamba sisi tunayapenda kwa moja, mbili, tatu. Udugu wetu na usahibu wetu na urafiki wetu uwepo pale pale, tubakie tunakhtalifiana kama walivyohtalifiana. Na utakapojua kwamba watunzi wakubwa wa mawalid ni mahufadh waliokuwa wanahifadhi kuanzia hadithi laki, 200,000 na kuendelea, utajua kwamba si mambo ya watu wa mchezo mchezo. Unasun sharahu wa sharahu lana ahaditha rasulillah, sisi tumezijua hadithi za Mtume kupitia kwao. Kwa hiyo hadithi hizi zote zilizopokewa na mama yetu Aisha, zote hizi wanazifahamu vizuri na wamezisherehesha. Al-Hafidh Ibn al-Jawzi, Al-Hafidh Ibn Dihya, Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Jalaluddin Suyuti, Al-Hafidh Nasiruddin Dimishqi, Al-Hafidh As-Sakhawi, Al-Hafidh Abdurrahim Al-Baghdadi, mwalimu wake Ibn Hajari Al-Asqalani, na kuendelea mpaka mafuqaha kina Khatibu Shirbini na wengineo, wakaandika mawalid kuonyesha kwamba hizi jalasa na vikao tunavyovisoma wamepitia watu wakubwa ambao sisi wenyewe dini yetu tumeifahamu vizuri kupitia kwa kalamu zao na vitabu vyao. Ibnul Jazari ambaye huwezi wewe ukasoma Qur'ani na ukawa na silsila mpaka kwa Bwana Mtume kama hujapita huko. Ibn Jazari katika matni yake ya Jazaria ni vitu ambavyo mwalimu wa Qur'an kama hajapita kule, basi namshauri apite huko, kwa sababu kile ndo kiunganishi chetu, na sisi elimu zetu tuna fakhri kwamba walimu wetu zina sanadi inayokwenda mpaka huko, kwa sababu bahari ilipochafuka pale enzi zile, kanu la yasaluna ani sanad, lakini mambo yalipoharibika, wakija watu kusema chochote, kufanya lolote, walikuwa wakiwaambia sammu lana rijalakum, hebu tuambieni mmepokea kutoka kwa akina nani, akina nani, akina nani, silsila yenu iko vipi? Walimu zetu waliotusomesha wakitaja madhehebu yetu ya Imamu Shafii walioipokea, utawakuta wanatiririka we mpaka kwa Imam Muhammad ibn Idris, mpaka kwa Imam Shafii, mpaka kwa Imam Shafii, alafu mwalimu wake Malik ibn Anas, kutoka kwa Malik ibn Anas na mwalimu wake Nafi', kutoka kwa Nafi' Maula ibn Abdullah ibn Umar, mpaka kwa Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar tena unafungua pazia unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Silsila. Kwa hiyo kuwatuhumu hawa watu aqida kwamba imechafuka au haiko sawa ni kusema kwamba Uislamu wako wewe hauko sawa, kwa sababu usingejua Uislamu isipokuwa kwa silsila yako ya Uislamu, utakuta inagonga huko, inakwenda huko kwa hawa watu. Ndugu zangu, kukaa vikao kama hivi kumsherehesha Mtume katika sira yake ni jambo kubwa sana. Naomba tuendelee, kwa sababu vizazi vinavyokuja vitakuwa katika hatari sana kama havimjui mtume wao, na imeshaanza kupotea hii. Sisi tumebahatika alhamdulillah, majalisi hizi zinaendelea, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu wenye kusimamia majalisi haya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupenda sana na bado anatupenda na bado atatupenda huko tunakokwenda, kwa sababu kila atakapopiga hatua yeye atasema Rabbi ummati ummati, umma wangu uko katika hali gani? Umma wangu uko katika hali gani? Anataka kujua tu umma uko vipi. Mapenzi ya hali ya juu kabisa. Ala yasihu lana an nubadilahu bilhub, lazima na sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuone kwamba ile mapenzi ni Pande zote mbili yatimie. Izra'il hub tahsudul hub, give and take. Mtume katupenda na lazima yawepo mapenzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yusalluna kathiran yasumuna kathiran yahujjuna kathiran yuhibbuhumullah wa yuhibbuna. Mapenzi kwanza. Kwa hiyo haya mapenzi huwa yanatengezwa hata baina ya wewe na mke wako kule nyumbani. Kijana, jifunze namna ya kutengeneza mapenzi. Mapenzi hayaji tu kama upepo unavuma, hapana. Wewe angalia, siku ukipata mshahara ukimpelekea zawadi, ndo siku utawekewa maji ya moto, utakandwa kandwa, utaulizwa maswali mengi, unataka nini, unataka nini, kwa sababu umeshatengeneza nini? Mapenzi. Lakini ukija pale mikono mitupu, saa nyingine chakula, kwani hoteli hapa unauliza chakula tu mapenzi yanakimbia. Kwa hiyo yanatengenezwa. Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa, kila kitu kinatengenezwa. Na hata mapenzi ya kumpenda Mtume watoto yanapandwa katika nyoyo zao mapema, sio tena wameshakuwa watu wako mapema, kutokea mapema. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat wala yalinu min ba'diha alkhashabu. Hizi tawi branches za mti unaweza ukazifanya unavyotaka, ukazizungusha triangle, circle, murabba, unavyotaka, lakini ukishakuwa mbuyu hauwezi. Kwa hiyo samaki mkunje angali mdogo. Watoto ndo tunawahitaji. Tena hata misikitini mkiwaona watoto wamekuja wanafanya fujo, msiwafukuze. Kuna watu wengine wana tabia, watoto wakija wakianza fujo wanafukuza. Usiwafukuze watoto, wacha wasali. Hata kama mnaona mnasali kibla ni huku, wao wameelekea huku, waache wasali hivyo hivyo. Hao ndo watakuja kuwa maimamu katika msikiti huu baadaye. Yale mazoea ya kusikia sikia alhamdulillahi rabbil alamin, yale ni mazuri kweli kweli kuliko kwenda kusikia bar music na vitu vinginevyo. Waache watoto waje, tuwaelekeze tu kidogo kidogo, tuwafahamishe kwamba hapa ni pahala gani, unastahiki kufanya nini. Lakini katu msiwafukuze watoto katika majalisi yoyote ya kheri, kwa sababu hawa ni vyombo ambavyo kinachotiwa pale ndani hakitoki tena. Alilmu fi sighari kanakshi ala alhajar. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, tuendeleeni kumsifu Mtume na kumtangaza, kwa sababu mwenye kufanya hivyo atakuwa Bwana Mtume, kwa sababu atakuwa amekithirisha sana kumsalia na kuhuisha sunna zake. Waman ahya sunnati faqad ahabbani waman ahabbani kana ma'i fil janna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.